Upendo ni nguvu. Upendo hujenga. Upendo huunganisha. Upendo ni kitu kikubwa. Sikia hiyo. Umoja ni nguvu, matengano ni udhaifu. Hatuwezi fika bila kuwa na ushirikiano. Wanafunzi wa Yesu walipoambiwa kwamba waende Yerusalemu, wakasubiri nguvu ya Roho Mtakatifu itakapowajia, ndipo wataweza kuyafanya mambo makubwa wasiyoyaweza. Nguvu ya Roho Mtakatifu inambatanisha, inaunganisha. Sikia, walisikia wito wakaenda Yerusalemu, wakakaa siku 9 wakiandaa maisha yao, wakishirikiana kwa umoja pamoja. Walikuwa na upendo. Siku ya 10 ndipo Roho Mtakatifu alipowajilia. Wakashirikiana wote kwa umoja pamoja, wakaanza kuyafanya matendo makubwa wasiyoyafanya. Wakaanza kufanya mambo makubwa makubwa. Upendo unainua, unainua, upendo unaunganisha.
Upendo ni gharama kuu kuliko zote, tena ni agizo la Mungu wetu kwamba tupendane, tushirikiane, tudumishe undugu.
Ni agizo la Mungu Kama kuna upendo duniani, hatuwezi fanya mambo mazuri. Lakini tukiwa na upendo, hata mbingu zitakuwa nasi. Mungu mwenyewe atatukubali tukisha kubarika mbinguni. Tutapata kibali cha kufanya mambo makubwa ambayo sisi hatungeweza. Upendo.
Upendo ni gharama kuu kuliko zote, tena ni agizo la Mungu wetu kwamba tupendane, tushirikiane, tudumishe undugu.
Nchi nyingi dunia hakuna maendeleo kwa sababu hakuna upendo ambao ndio msingi wa maendeleo. Makanisa mengi hayana upendo. Utasikia kanisa hili na lile, kuna vurugu na maneno maneno. Utasikia mchungaji huyu na yule, hakuna maneno maneno maneno. Waimbaji hawana wale, maneno maneno maneno.
Nasahau kuwa Mungu ndiye pendo, pendo kubwa. Niwaulize swali wapendwa, kwa njia hiyo mnabeba injili gani? Mnajidanganya danganya. Oh,
Upendo ni gharama kuu kuliko zote, tena ni
kuliko zote.